The other time when I got you with Jesse to that Kamzai, what did you go to do there? You want to chill? You want to sing?
No.
You want to sing?
Let's wait and
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, mambo imechemka pale Iraq. Iraq mambo imechemka, ladies and gentlemen. Hawa wanawake wenye unaona wakivurugana wakisema ya kwamba wewe ulikuwa umeenda kufanya nini kwa Mzae mkiwa na Jesse. Hawa ni makahaba, ni makahaba, ladies and gentlemen. Na huyu mwanamke mwenye unaona anaulizwa alikuwa ameenda kufanya nini kwa Kamzae ni Mganda na anajiita kwa TikTok Queen Beautiful Palace. Huyu mwanamke anauza mikorogo, anauza mikorogo. Ukimwangalia kwa hizo picha unaona vile anakaa mrembo hapo hivyo mwanzo mwanzo. Anakaa ni kama ni kitu ambacho kimetoka tu mbinguni kikawekelewa tu kwa ardhi. Hakai ni kama mtu yani mwenye amekula shida sababu ya mkorogo. Na huyo mwanamke mwenye anamuongelesha, anamuuliza maswali, ulikuwa umeenda kufanya nini kwa Mzai? Huyo mwanamke anaitwa Sharon, anaitwa Sharon. Huyu mwanamke mwenye ako katikati, mwenye ameshikwa tumbo na mwenzake, oh my God, huyu mwanamke ni Mluya na anaitwa Sharon. Sasa huyu mwenye amemshika tumbo na yeye anajiita Atis Nyarsiaya, anaitwa Atis Nyarsiaya. Atis Nyarsiaya ni nani? Atis Nyarsiaya ni huyu mwanamke mwenye mnaona hapa kando hapa kwa matako yake, huyu mwanamke mwenye huyu mwenye amepanua kamdomo hapa na katishati ka blue, yeye ndio sasa Nyarsiaya. Nyarsiaya, hapo nyuma ya Nyarsiaya kuna mwanamke ameinama na matako kubwa. Huyo mwanamke ndio sasa Sharon, na huyu mwenye ako na t-shirt ya white na wamefinyilia mwenzao chini, wanabonda, wanatandika mwenzao, wanamtandika, wanampatia kichapo cha mbwa. Huyo mwanamke sasa ndio anaitwa Queen. Ladies and gentlemen, hawa wanawake, my friend Iraq, my friend, wametangaza hali ya hatari, wameharibu sifa za nchi ya Kenya. Waliendanga huko kufanya kazi za nyumba alafu wakakemboi. Hawa wanawake, wacha nikuambie, wanafanya umalaya, wanatombesha wanaume, wanatombesha wanaume, ladies and gentlemen. Oh my God. Oh my God. Hata wakati familia zao zitaona zile vitu wanafanya, ladies and gentlemen, sijui watasema nini. Hawa wanawake walichukuliwa video na wana Iraqian, wana Iraq walikuwa wanaendesha gari yao, wakashuka gari na wakakuja, ladies and gentlemen, wakarekodi hao wanawake wakipigana. Imagine Iraq, nchi ambayo imeogopwa, nchi ambayo hata ukigoogle, nchi yenye hata mtu hawezi jaribu. Wakenya washafika huko na washa take position, wanapigana hata mpaka hata Wairaki wenyewe wanasimama nje wanashtuka. Guys, for those people who haven't watched the video, guys, tumeweka hizi video pale kwa The Ivano TV. Mwende pale kwa The Ivano TV, mwende mjionee vile ambavyo hao wanawake, ni vile hatungeweza kuweka hapa kwa sababu ya community guideline, unajua. So kwa sababu hapo ukiangalia wanavurutana vurutana manguo, wanakanyagiana chini, matiti zinaning'inia. Yani guys, let me tell you guys, eh? Yani hey, Wakenya ni nani aliwaroga? Wakenya wanapigania mjulus ya kababa kazee. Inasemekana aka kababa kazee kana pesa kama njugu.
Na wanawake wote makahaba huwa wanakapenda sana kwa sababu unajua ni kamzee, so hata wakati hata mnafanyana akakuumizi sana na kanatoboka. So wanawake wengi wamekuwa wakijaribu kunyang'anyana, huyu akiwa na sasa, yani wanapigana tu, kila mtu awache. Wanasahau ya kwamba huyu ni Iraqian. Unajua Muirakian sasa ni mtu na ambaye huwezi pelekana naye mahali, ni mzee huyo, labda tu akukule na akuache, unaona. Na unajua kama kawaida makemboi hawa wengi wenye wanajiuza, hiyo ndio kazi yao na wanategemea hiyo kazi. Guys, mi nimewaambia mkiangalia hiyo video mtashangaa sana. Hawa wanawake wamelea matako, wamefuga matako, ladies and gentlemen. Kwanza ukiangalia Sharon ni matako. Hawa wanawake karibu wote. Yaani hata huyu mwenye mnaona hapa Mganda huyu my friend, mumemuona hapo kwa kiti akiwa amekalia na viatu za black. Hawa wanawake my friend, wacha nikwambie, wakiwa wamevalia nguo za kazi, hauwezi jua wakai wa Kenya, au wakai hata wa Afrika, wanakaa tu ni kama watu wa Amerika, wanakaa tu watu wametoka ng'ambo. Yaani hawakai ni kama watu wenye walelewa na maisha ya shida, wanakaa ni kama mchongo. Kwanza huyu Sharon wakati alikuwa anapiga huyu mwanamke anamkanyagia chini na viatu expensive, anamkanyaga, suruali ilikuwa imechungulia. Yaani ukiangalia hawa wanawake paka, yani wanawake wamenona, wanakaa, yani mwanamke ako na mguu paja ni kama mguu ya farasi. Mwanamke wameweka mass, shape iko sawa, kila kitu iko sawa. Yaani hao wanawake, alafu inasemekana ya kwamba ati hawa wanawake huwa wanajiuza shilingi 10 10. Huyu Mganda ukiangalia kwa hiyo video wakati wanapigana, guys, for those people wenye mtaiona, anawaambia mimi, wacha niwaambie, mimi si kama nyinyi, I cannot sell myself for 10 nini, wanaikuwa naita hizo pesa za, wanasema 10 bob. And ati hao Wakenya wanajiuza na 10 bob, 10 bob. Yeah, mimi siwezi nikatombwa na mtu sababu ya shilingi 10. Mimi ninauza bei kali 500 kuendelea na ni dollars. Nyinyi muendelee kuuza makumi kumi na manini nini. Oh my God. Yani nakwambia, yani ile aibu wenye wao wanawake wali, hey, hey. Oh God. Juzi tu tumeongelelea hapa story ya msichana mwingine tu. Juzi tu alichapwa risasi ya kinembe. Alichapwa risasi ya kinembe ikatokea huku nyuma kwa matako. Hata siku mbili hazijaisha, hata jogo ya tatu haijamaliza hata kuwika. Tena ona tena Iraq. Wakenya, yani nakwambia, yani sasa hivi hata mimi nimeshtuka sana. Mimi sijaijua ati Iraq kunaweza kuwa na freedom namna hii. Hawa wanawake guys, let me tell you, wanaenda kwa vilabu, wanaenda wapi, kila mahali, kila kona. Hawa wanawake yani hawa wanawake biashara ya pombe ya nini, yani hawa wanawake my friend, let me tell you guys, eh? Online business, hizi biashara za kuuza ngono, online business my friend, hao wanawake. Alafu tena inasemekana hao wanawake tena wanafanyana mapenzi wenyewe kwa wenyewe, ni kama tena ni malele. Ni kwa nini wasichana wengi especially makemboi wanapofika huko nje, kwa nini wanabadilikanga, wanakuwa malele? Sijawahi jua ni kwa nini. Karibu majority of them, wengi wao ni malele. Na huyu Nyarisiaya huyu, ukiangalia huyu Nyarisiaya huyu Atis oh my God, Atis Nyarisiaya. Atis Nyarisiaya ukiangalia venye ametoboa kila mwili, ametoboa mashimo karibu kila mahali guys, acha nikwambie. Hey, huyu mtoto my friend alikanyaga huyo Mganda, walibonda huyo Mganda, wakabonda Mganda, but alimanage kumarulia nguo. Yaani ukiangalia watoto hata sijui kama washainyonyesha. Ukiangalia wao wasichana hawavai bra, lakini nyonyo ukiziangalia zinasoma tu saa 6. Ni ngumu kabisa vizuri, ni ngumu, yani hata huwezi jua. Imagine hawa wanawake ni watu unaweza hata chukua hata ukatengenezako mwanamke vizuri na ukatengenezako bibi na mkazaa watoto na mkaanza vizuri, lakini sasa angalia wanakuwa wasted tu kwa hivyo Iraq, wanakuwa tu wasted, yani just like that. Wataendaenda tu hivi ukute tu wameenda hivyo. What a waste. Imagine wazazi. I feel pity for the parent. Yani wazazi mali wako wakiona hizi video haki kwa mitandao vile zimecirculate. Guys, hizi video zimezunguka, zimeenda viral guys. Na nikasema mimi kama kawaida lazima tujaribu kuwaletea huu uhondo, muweze kuona vizuri huu uhondo vile uko. Na unajua huyu Sharon inasemekana amekaa huko miaka 7, 7 good years.
Baghdad, amekaa Baghdad 7 good years. Lakini huyu mwingine wa mikorogo huyu ako na beauty parlor huyu. Huyu queen sijui nini nini huyu. Hawa wanawake wana, okay, mchana wanaonekana wanafanya, lakini usiku vitanda zao ni mabaa. Usiku wanatombesha wanaume, lakini mchana huwezi jua, huwezi jua. Kama huyu kwanza queen huyu, huyu msichana wa Tanzania huyu, wa Kiganda huyu. Huyu mwanamke hata huwezi jua ati anajiuzanga. Huwezi jua anajiuzanga. Mimi nimekuambia hapa hivi kuna wanawake wengi hapa, hata ukiambiwa na mtu huyu mwanamke anajiuzanga utakataa. Hakai kujiuza, hata ukimnusia hivi anuki hata kujiuza. Ananuka tu fresh, ananuka tu mtu innocent, ananuka tu mtu wa ukweli. Lakini hey, usiku wa giza my friend utashangaa bana, utashangaa. So guys, mimi sina maneno mengi guys. Mimi endeni mjione hizo video hapo. Yaani mimi nimejaribu kuweka yani, lakini nimeshindwa. Hizo video hata si kitu ya kuweka hapa. Matiti ziko nje. Hata nimejaribu kuplay ya kwanza yenye mmesikia ikicheza hapo. Kidogo hata huyu mwanamke amesema let's see where this will, where will this, yani hata kuwa amemaliza ashapewa. Washamu hata wamemrushanisha mpaka hata yani nguo zika, yani huwezi onyeshana, lazima ukate tu hapo guys. So guys, mimi sina maneno mengi, ni ile tu nimeshtuka tu yani, nimeshtuka guys. Hebu fanya hivi, tukutane pale Telegram The Ivano TV, na mkisearch msiseme ati ilifungangwa, musearch The Ivano TV mpaka muipate, kwa sababu ni kadhaa, unaona, but iko hapo. Just go there, look for The Ivano, hii kikosa ingia kwa hii kikosa hii mpaka uipate. Until next time, Jackson hapa. Thank you guys, nawapenda sana.